Kutoka Zanzibar Cable Television, mimi ni Abdulrazak Abdallah. Karibu tena. Hizi ni masaa matatu ya Panda Sugar ya kwenda kuitazama dunia na kusikia nini kinaendelea. Na hivi sasa baada ya mapumziko mafupi, na hivi sasa ni kwamba nimekuhabarisha kwamba nitakuwa na wageni na wageni wangu niweze kuwapisha ili tuweze kufahamu na kujua leo hii nini ambacho kimejiri. Karibu. Karibu maalim.
Nashukuru sana kwa jina naitwa Saad Al-Khamisi, ni mwanasaikolojia.
Saad Alhamis, okay. Madam, karibu.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Mi kwa jina naitwa Sukhairat Mohamed Saidi, ni mwanasaikolojia pia.
Okay, asante sana na karibuni katika kasri la Zanzibar Cable Television Zanzibar, the first brand in East Africa Mashariki.
Nashukuru sana. Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana, nashukuru.
Labda kuna nini ambacho mmekuja kutuhabarisha ndani ya siku hii ya leo?
Kwa siku ya leo ni kwamba kesho tunafikia katika kilele cha maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani, na sisi kwa nchi yetu ya Tanzania tunakuwa ni wadau wakubwa katika swala hili la afya ya akili.
Okay.
Kwa Tanzania bara shughuli yetu itafanyika katika maeneo ya Dodoma, na wadau wakubwa ni hospitali ya wagonjwa wa akili ya Tanzania bara ambayo inajulikana kama Mirembe, na hapa visiwani Zanzibar Kidongo cha Kundo Hospital ambayo shughuli yetu itafanyika pale Kisonge, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman.
Okay. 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 Ofisi ya Rais kazi. Okay.
Naam.
Sasa sawa, asante sana, lakini pia naomba tuanze kidogo na swala hili ambalo pengine Watanzania wetu wanatamani kujua na hamu kwamba nini maana ya afya ya akili. Labda sijui nianze na wewe, nianze na madam pale.
Kwa sababu sijamaliza itabidi niendelee mimi kwanza, alafu tutaenda kwa Madam Suhairat pale.
Ehe. Okay.
Wataalamu wa dunia kina WHO hao na wataalamu wengine mbalimbali, kila mmoja anatoa maana ya uhalisia anavyoweza na upeo wake. Lakini WHO anasema kwamba kiufupi kabisa afya ya akili ni kuweza mtu kujitambua yeye mwenyewe. Lakini kiurefu kabisa wanasema kwamba afya ya akili ni ule uwezo wa mtu kujitambua kiakili, lakini hawakukomea hapo. Wanasema na ule uwezo wa mtu kupambana na changamoto za kila siku ambazo zinamtokezea, kwa sababu kila binadamu kwa kila siku kuna changamoto ambazo zinamtokezea. Kwa akiweza kuzimanage, kuzizuia, kuzidhibiti, akafanikiwa kwa ile siku ikapita vizuri, basi tunamhesabu ni mtu mzuri na ana afya ya akili. Lakini wanasema na kuweza kufanya kazi kwa kila siku, lazima afanye kazi na hiyo kazi aweze kuzalisha. Sio kwamba anafanya kazi tu, unafanya kazi lakini unazalisha. Unajua wapi naenda, malengo yangu yanafikia wapi, na siku gani nitaweza kufanikisha yale malengo yangu ambayo natarajia kuyafanya. Kwa hiyo watu wengi tunaona kwamba hawajichanganyi, watu kumetokea vifo, umuoni kuhudhuria mazikoni, kumetokea harusi, umuoni kuhudhuria. Ni watu ambao hawajichanganyi, ni watu ambao wanajitenga sana. Na haya magonjwa ya akili sasa hivi kwa WHO anasema kwamba kila watu 10 basi huyu mtu yupo. WHO research zao ambazo wamefanya. Na hata hapa kwetu Zanzibar au Tanzania kwa sasa hivi wagonjwa wa akili namba ni kubwa sana, na kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha. Nashukuru.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ikiwa mtu anajitenga ana matatizo ya afya ya akili.
Unajua huwezi kuwa mgonjwa wa akili kufikia katika magonjwa ya akili bila kupitia katika changamoto. Shanifahamu changamoto za magonjwa ya akili. Kwa mfano, mtu anaweza akakwambia mimi siku hizi sipati usingizi, mimi nikichanganyika na watu najisikia wasiwasi. Shanifahamu vizuri eh? Watu wana furaha, yeye ana huzuni. Watu wakiwa na huzuni, yeye ndo faraja yake. Shanifahamu? Kwa hiyo zipo dalili nyingi sana. Mtu anaweza akakwambia mimi siku hizi kula yangu imepungua, hali kawaida vile inavyotakiwa, kwa sababu kila binadamu anatakiwa ale kawaida, asipitilize sana wala asipungue sana. Kwa hiyo afya inajengwa kwa mwili kwanza, kwa sababu afya ziko za aina mbili, kuna afya ya mwili na afya ya akili. Hasa afya ya akili tunaijua siku zote, afya ya mwili tunaijua siku zote. Mtu akiumwa homa unajua ana homa, anaenda wakati mwingine drip au anatuma sindano tu. Mtu akiwa na pumu unajua, yanifahamu. Mtu akiumwa kitu chochote cha mwili basi unafahamu, kakatwa panga unafahamu. Lakini afya ya akili haina rangi. Unakuja kumuona mtu kabadilika ghafla. Unamuona hata mke wako au mpenzi wako wakati mwingine, au mdogo wako au dada yako au ndugu yako, mbona siku hizi analala sana, mbona siku hizi kakata kwenda shule? Yanifahamu? Sio kwamba mtu anaamka tu anajinyonga, hakuna. Kuna process ambayo tayari mtu anapitia. Nashukuru sana.
Labda kwa upande wako madam, labda Chanzo kikuu cha magonjwa haya ya akili ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kupitia tafiti mbalimbali za kidunia imeonyesha kwamba chanzo cha matatizo ya afya ya akili tunaiangalia kwenye sehemu kuu tatu. Kwanza tunaangalia kwenye kibiolojia. Kwenye kibiolojia maana yake tunaenda kuangalia urithi, lakini pia tunaenda kuangalia pengine yule mtu kapitia magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kupitia vitu hivyo viwili vinaweza kumpelekea mtu tayari akapata athari ya afya ya akili. Lakini pia hali nyingine maana yake tunaenda kuangalia kisaikolojia. Tunapoangalia kisaikolojia maana yake tunaangalia malezi. Je, yule mtu alilelewa malezi gani? Makuzi yake yalikuwaje? Lakini pia tunaenda kuangalia maana yake kupoteza mtu ambaye wa karibu. Maana yake ile pia inapelekea changamoto ya afya ya akili. Lakini pia kitu chengine kupitia saikolojia maana yake tunasema ule ugumu wa maisha pia unachangia mtu kupata changamoto ya afya ya akili. Lakini na hali ya tatu maana yake tunaangalia hali ya kijamii. Hali ya kijamii maana yake tunasema mtu ile anajitenga, upweke, lakini pia hana ushirikiano mzuri na watu, labda tuchukulie masuala ya kazini. Kwa hiyo unakuta kwenye masuala ya akili maana yake yule mtu hawezi kuwa vizuri kupitia hizo changamoto. Lakini pia vile vile sababu ambazo zinapelekea zaidi maana yake tunasema kuwa na wivu kupitiliza. Hiyo pia ni changamoto ya afya ya akili. Na ukiangalia hata kwenye jamii zetu hapa tunasikia kupitia vipindi mbalimbali vya redio, maana yake tunasikia matukio mbalimbali ambayo yanatokezea. Kwa hiyo ile yote ni sababu ambayo yule mtu tayari afya ya akili yake haiko sawa. Lakini pia kitu chengine maana yake tunasema ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha pia ni changamoto. Maana yake mtu anaishi kwenye mazingira ambayo hana support yoyote, hajui kitu gani atafanya. Ukiangalia pengine ana familia na watoto, lakini vile vile bado kuna vitu anahitaji avikamilishe, lakini kutokana hana uwezo, ina maana tayari ile akili yake kutokana na msongo wa mawazo ambao atakuwa anapitia wakati ule, kwa hiyo akili yake inaweza isiwe katika njia ambayo iko vizuri. Lakini pia kitu chengine maanake tunasema kuto kupata muda mzuri wa kupumzika. Ukiangalia sasa hivi unakuta jamii tuna majukumu mengi sana kutokana na harakati za kimaisha zilivyo hapa mara pale. Kwa hiyo unakuta mtu unakosa ule muda mzuri wa kupumzika. Unajiona unazunguka, yani mpaka unajisahau kwamba kumbe natakiwa nipumzike. Kwa hiyo na maana ile pale inakwenda moja kwa moja, mwisho wa siku inaharibu pati za ubongo, maanake inapelekea mtu mpaka anaweza anashindwa kufanya kazi zake vizuri. Na mtu yule yule anakuwa hajui kwamba tayari anapitia changamoto ya akili, kwa sababu anaona yuko sawa, kazi zake anafanya, lakini kumbe tayari kwenye ubongo kuna vitu vishaathirika tayari. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto ambazo zinasababishwa na jamii, kibiolojia, lakini pia kisaikolojia, ambazo tayari zinaathiri afya ya akili zetu.
Sawa, asante. Kuna sekta ambayo umegusia hapa, ni sekta mama ambayo inawagusa nyinyi wanawake kwenye swala zima la wivu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo je, mwanamke akiwa na wivu sana, je, ni chanzo kimoja cha magonjwa ya akili? Kivipi?
Asante. Unapokuwa na wivu kupitiliza, tunasema ni chanzo cha magonjwa ya akili, kwa sababu manake kwa wakati ule unakuwa unashindwa kuweza kutambua kwamba kuna maisha alafu baadaye kuna jamii. Ina maana mtu yule mpaka ule wivu unampelekea changamoto kwenye afya ya akili, manake anashindwa kutofautisha kati ya maisha binafsi lakini pia katika maisha ya jamii. Let's say tunasema kwamba pengine labda niko na mtu kama hivi karibu tu. Kwa hiyo unakuta unamkuta mwenzako kakaa tayari, kwa sababu akili yako inakuaminisha kwamba hauna imani na yule mtu. Kwa hiyo unatengeneza mazingira kwamba unasema huyu itakuwa kuna kitu kinaendelea, wako na mahusiano. Manake unaenda unaanza kujiweka na mawazo, hauna raha, haufanyi kazi zako vizuri, tayari unafikiria. Manake ile hali haianzi tu pale, ile inakuwa inasababishwa namna mtu alivyolelewa. Na ndio maana kule tukasema kwenye saikolojia kuna kitu cha malezi na makuzi. Kwa hiyo ina maana ile pale inakuwa mpaka mtu anaingia kwenye marriage au pengine kwenye relation ya kawaida, lakini ile hali inamsumbua. Kwa hiyo mpaka anapitia changamoto ya akili, maanake tunasema anakuwa na msongo wa mawazo ambao haujapata suluhisho. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba wivu wa mapenzi ni changamoto ya afya ya akili. Na hiyo ni mada pana sana. Tukiamua kuizungumzia hapa nadhani tutakesha
Hivi sasa nitenge muda na siku kwamba tuje hapa tuje tuizungumzie mada hii kwa kina.
kabisa.
Yeah.
Itapendeza sana.
Ili kuweza kuondosha kero la swala zima la huu wivu huu ambao binafsi kwa dada zetu wa kike ambao wanapitia. Kuna swala jingine ambalo nimeliona kwamba umeligusia, swala zima la kuwa busy na kupata kukosa muda wa kupumzika.
Ndio.
Je, unahisi kuna muda gani ambao mtu anatakiwa kwa siku aweze kupumzika na ni masaa yapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kibiolojia manake inavyotakiwa kwa siku mtu anatakiwa apumzike masaa 8. Lakini kutokana na mazingira na harakati za kidunia zilivyo, unashindwa. Unakuta mtu hata ile lisali moja manake kwa siku halitimizi. Anawaza familia kesho itakula nini? Kesho kazini na kazi sijamaliza. Kesho nataka kwenda wapi? Manake unakuta mtu anapata muda mchache sana kupumzika kiasi ya kwamba ile akili haipati muda wa kuwa relaxed, manake tunasema ya kupumzika, kuweza kupata ufahamu mpya, utambuzi mpya, utegemezi mpya, kwa sababu bila akili manake hata mwili hauwezi kufanya kazi.
Fanya kazi.
Tunasema ni tegemezi. Manake ili uweze kufanya kazi zako vizuri, manake akili yako iweko vizuri. Kwa hiyo ina maana tujitahidi, na hii ni changamoto pia. Tukiangalia na sasa hivi tena mambo ni mengi, watu wanasaka tonge tunasema. Mara hapa mara pale. Kwa hiyo tujitahidi at least mtu kwa siku angalau masaa 3.
Okay.
Itategemea na kwa mujibu wa mtu kutokana na zile pirika zake binafsi. Hatuwezi kusema kwamba muda huu alale, hapana, inategemea na yeye mwenyewe harakati zake za kila siku zikoje kwa maisha ya kijumla.
Okay, labda niweze kurudi kwako hapa Mr. Saad.
Naam.
Labda takwimu za dunia kwenye magonjwa ya akili zikoje?
Takwimu za dunia kwa sasa hivi zinasema kwamba asilimia 90 ya binadamu sasa hivi wanaugua huu ugonjwa wa akili na wanapitia katika changamoto tofauti tofauti, na ndio wakasema kwamba renki ni kubwa. Ukizungumza kwamba kwa dunia kwamba kila watu 10 huyu mtu yupo, ina maana hata katika jamii au katika kila familia hakuna mtu ambaye hagusiki na hili swala. Kwa hiyo rate ya hili swala ya magonjwa ya akili ni kubwa kwa sasa na linasumbua dunia. Na sasa hivi wenzetu wamepunguza hata bajeti za utumiaji wa dawa. Wanakwenda sana, wamegundua kwamba dawa sasa hivi sio suluhisho. Wenzetu duniani, nchi za kizungu, ni kwamba wameweka sana bajeti katika masuala ya afya ya akili. Na afya ya akili mara nyingi ukikutana na mwanasaikolojia, si mtu ambaye tayari wewe tayari akili zako zimefanya nini? Zimeondoka. Sisi tunakutana na watu ambao wanapitia katika changamoto. Sasa zile changamoto ndo zinaenda kukupelekea, kwa mfano, talaka, divorce wazungu wanasema. Talaka ni kitu ambacho kwa sasa hivi hapa Zanzibar kimezalisha watu wengi wanaopitia katika changamoto za ugonjwa wa akili. Kwa mfano, kama juzi nimepokea simu ya mwanamke mmoja ananiambia mimi nimeachika mwaka 2007, lakini mpaka sasa hivi hajatokea mume wa kunioa. Na yule tulipoachana tumeachana vibaya. Tumeachana kwa visasi, wanarogana, wanafanyiana ubaya tofauti tofauti, na wamezaa watoto sasa. Wanavutiana watoto, mwanamume anataka watoto, mwanamke anataka watoto. Sasa hivi mwanamke ananiambia, nikamwambia je, kuna athari yote ambayo umepata? Akaniambia athari ni kubwa. Nikamwambia kama athari gani? Kwa sababu sisi wana saikolojia ni watu ambao tunatumia tekniki katika kukuuliza maswali yetu tukaweza kujiridhisha. Si mgonjwa wa akili hatumjui kwa vipimo vya nini? Vya X-ray. Tunamjua kwa masuala yetu ambayo tutamuuliza, ambayo tumefundishwa kitaaluma. Kwa mfano nimeanza kumuuliza, je, unasikia sauti zozote? Anaambia ndio, zinanisemesha. Zinaniambia nenda kamuue yule mwanamume, nenda kamuue, tafuta mshale. Zinanipa mbinu tofauti tofauti. Lakini kila nikitaka kutoka nahisi kama kuna kitu kinanizuia, lakini siku moja nitafanya. Nitaweza kufanya kwa sababu anapita hapa. Sasa hujipanga kwamba nikamzuru muda gani? Lakini pia kuna watu wananisemezesha na waona. Yule ni ubongo tu umepanguka. Sio kama ni majini au ni meshetani. Jini akikuona anakumeza tu, hakuachi hata siku moja. Ule ni ubongo tayari umepanguka, kwa sababu ubongo una pati 4 tofauti tofauti. Una ubongo una memory. Memory ya kuweka kitu ambacho usikisahau, kinaitwa long term memory, cha muda mrefu. Mtu unaweza ukamuuliza tu, rais wa kwanza wa Tanzania ni nani? Mtu afahamu. Huo ni changamoto ya ugonjwa wa akili. Rais wa Zanzibar ni nani? Muda mfupi kabisa, short term memory. Mtu afahamu. Unaweza ukamfundisha mwanafunzi darasani 1, 2 mpaka 10. Unamnyanyua na nyuka dakika ile ile. Hebu zungumza. Nimesema vipi? Mwanafunzi anajikuna tu. Wengi wao ukiwauliza ni watoto ambao ama wanalelewa na mama wa kambo, ama wanalelewa na baba tu, ama wanalelewa na mama. Sasa hivi wanafunzi wengi, mtu kila mmoja, kuna mwanafunzi mmoja mfano mwingine alitaka afuate division 1 form 6. Division 1 akaikosa. Huyu mtu hakupata mtu wa kumpa taaluma. Ni kama sisi wanasaikolojia kutoa elimu. Kama alikutana na sisi huyu mtu mapema, lakini tunapita mashuleni na kuwa. Sasa huyu mtu kama alieleweshwa kwamba binadamu yeyote hatakiwi aike plani A tu au plani moja tu, anatakiwa aike plani mbili. Nikikosa A, Nipate B, lakini sifeli. Unifahamu vizuri. Hata wewe ukitaka kuoa, hata ukitaka kuolewa, using'ang'anie kwamba mwanamume huyu tu. Ule ni ugonjwa. Ndio hizo changamoto wenyewe ambazo zinaenda kupelekea watu sasa mtu analetwa kidonge chekundu, kafungwa. Ukimuuliza shida nini anakuambia Mohamed. Mohamed ana nini? Au anataja Aisha. Aisha ana nini? Unanifahamu? Ukimleta yule tukapoa. Unanifahamu? Sasa yule mtoto alitaka apete division 1, akale na rais Ikulu. Hiyo ndio vision yake, ndio future yake. Unanifahamu? Ndio hamu yake. Ili afikie kwenye self actualization kaisi yeye akale na rais Ikulu. Akaja akapata division 2 ya mwanzo mwanzo. Yule mtoto baada ya wiki mbili akaenda mpaka akapata kitu kinaitwa sonona. Depression si msongo wa mawazo, ni sonona. Sonona dalili yake ni ya mwanzo ni kucommit suicide. Mtu anapata matarajio ya kujiua. Anajihisi hana thamani. Na ilikuwa ukimuuliza, tuliwahi kuonana naye, anasema kwamba mimi sina thamani. Wenzangu leo tulala nao wamepata grade A, wamepata division 1. Mimi tu ndo nimekosa. Hivi kweli na umuhimu gani wa kuishi katika hii dunia? Ushanifahamu? Watu wengi wananicheka, wenzangu wananifanya hivi. Hizi ni changamoto. Yule mtu kufikia baada ya siku mbili tatu, wiki mbili akapelekwa kidonge chekundu, tayari ashafikia katika hali ngumu sana. Yule mtu baada ya wiki mbili akafariki yule kijana, na hakuweza kuendelea tena na masomo yake. Kwa hizi zote zinahitaji kumtayarisha yule mtu. Lakini pia mtoto katika makuzi tunaita psychosexual stage. Kuna stage tano binadamu yote lazima apitie, kutoka udogoni kwake mpaka anafikia ukubwa. Katika stage ngumu ya kumlea mtoto ni adolescent, ujana. Kwa sababu ukifikia katika miaka 12, 13 mpaka 18 kuna kitu Mungu anakuingiza kinaitwa super ego. Super ego is a mind. Akili unaingizwa ukifikia bale. Pale ndio Mungu anakuingiza kitu kinaitwa mind. Mind ni how to function. Vipi unatenda tunakuona. Yaani fahamu. Kwa hiyo ukifikia miaka 12 watoto wengi sasa hivi wanajiingiza katika masuala ya bangi. Kwa sababu ndio ushawishi pale, ana uthubutu. Kama ni vyuma anabeba hapo. Zile ni changamoto za ugonjwa wa akili. Bangi, ukitumia bangi, ukitumia sigara, pombe, watoto wengi wanajikita hapo, wanahama shule. Ukianza kukimbia shule, ukianza kukimbia chuoni unaenda wapi? Sasa wazazi wengi husema mimi nishamlea udogoni kwake, kama atapotea shauri yake, anilani mimi. Yule mtoto renki yake, silsila au ile familia inajulikana ni wewe ndo mzazi, ndio umesababisha vile. Unanifahamu? Kwa hiyo katika stage ya kumlea mtoto, kukinga haya magonjwa ya akili au changamoto za ugonjwa wa akili, sana msimamie mtoto anayefikia ukubwa wa adolescent, ujana. Pale anaingia bale, akiwa ni mtoto wa kike ataitwa sana, atasifiwa sana, na mabadiliko yake utamuona tu akifikia ukubwa, ataanza kukoga sana, kione anaweza kakaa nusu sana, anajiangalia tu. Zile changamoto za ugonjwa wa akili. Tunaangalia hata hawa voyeurism, wapiga chabo. Mtu ana wake wanne. Nimekutana na mwanamume ananiambia nina wake wanne, lakini sipati raha, sijisikii raha. Ile ni changamoto ya ugonjwa wa akili. Mpaka nisubiri majirani wakishalala, nikaeke madumu yangu, nipange, nichungulie hivi, niangalie. Ile nikiangalia ndo najisikia raha. Au nikisikia tu jirani yangu kesho anasafiri, basi mimi najua asubuhi anakoga mapema huyu. Na hii madumu yangu na ngazi maalum nimenunua kwa gharama. Angalia ile hela atachukua akaenda kutafutia kijiwe akalisha na watoto. Yeye ametafuta ngazi ya gharama. Anaambia 70,000 kainunua. Anaivuta tu mpaka kwenye choo. Anakoga. Vile ukikoga yeye anajisikia raha. Basi ashamaliza raha yake. Ile ni changamoto ya ugonjwa wa akili.
Okay, moja swala moja ambalo umelizungumzia kwamba dada zetu hawa wanapokaa kwenye kioo masaa 4, ule ni moja ya ugonjwa wa akili.
Nashukuru.
Kivipi?
Ile sio ugonjwa wa akili. Tumesema ni changamoto ambayo inapelekea ugonjwa wa akili.
Changamoto.
Kwa mfano, yeye anaweza akaambiwa tu umependeza sana. Lakini kutaka kumsumbua unaweza kumwambia kuna kitu kwenye uso ukione. Mwanamke utamsumbua sana. Anaweza kwenda kukaa kwenye kioo, akaje ni kitu gani? Ni kitu gani?
Masaa 4.
Wewe jichanganye, wewe jiongeze na wewe. Akikwambia kuna kitu kwenye uso, mwambie Mungu anibariki tu. Basi usiepushe leo ni changamoto ya ugonjwa wa akili. Sio kuanza kujisumbua. Ukikaa kwenye kioo fanya mambo yako mengine. Yule kaniambia ni mzuri, jikubali, ni mzuri kweli mimi. Unamwambia ndio nature yangu. Ndio Mungu alivyoniumba. Hiyo ni baraka kanipa Mungu. Ndio wajibu wa kutoa tu hayo. Lakini sasa ukiambiwa bana wewe hilo shiko lako hilo. Kama unaliona, hasa wewe unataka ulione huku nyuma huku. Sasa hiyo ni shida, ni changamoto. Na watu wengi sasa hivi wanapitia hivyo. Lakini hizo ni tekniki ambazo watu wanaweza kukuchukua wewe, kwenda kukutumilia. Baada ya hapo wanakutupilia mbali. Sasa ukishaachwa hapo, ndio sasa unapitia katika zile changamoto. Unakuwa na huzuni sana. Unaanza kukumbuka yale mazuri aliyokufanyia wakati mwingine au mabaya. Kwa sababu kuna ugonjwa umeingia wa kusahau sahau.
Sana unasababishwa na matukio mabaya. Dementia unasababishwa na matukio mabaya uliopata kukutana nayo. Lakini wakati mwingine inasababishwa na ajali. Umepata ajali, ubongo unaanza kuathirika. Lakini ukipata mtu kama alikuwa anakukea sana, au ukipata mtu alikuwa anakufanyia mabaya mengi sana, basi yule mtu atakuachia athari ambayo inaitwa post traumatic stress disorder. Ugonjwa wa stress ambao huu ugonjwa unachukua muda kupoa, ni muda mrefu sana. Kwa mfano, wanawake wengi wana ugonjwa unaitwa hapa Zanzibar pana watu wengi ambao wanapitia katika ugonjwa wa akili. Maana zile changamoto zikipitiliza, kifikia zikionyesha dalili zake 3, 4, 5, kwa hiyo mtu anaingia katika ugonjwa wa akili sasa. Lakini sasa unakaa na mtu, mfano kuna jirani yangu ukimwonyesha jongo tu kashazimia. Tuna maiti wengi ambao tunawapata kwa phobia. Hiyo inaitwa phobia. Ile hofu iliyopitiliza, kwa sababu kuna hofu ambayo leo naenda Zanzibar Cable, naenda kwenye kipindi, utakuwa na hofu lakini ya kawaida. Lakini ile hofu ikipitiliza, kuna baadhi ya watu kila akikumbuka usiku umeingia mume wangu anakuja, anapata hofu kubwa sana. Kuna mambo yanajitokeza katika ndoa, anakuwa hana raha. Unaweza kuangalia mwanamke, mbona kaolewa ni mtu tajiri sana, orofa, wanatoka day out, wana magari, wana nini, lakini yule mtu unamwona ana dhofu, hana furaha, hana faraja. Kwa sababu mwanamke ukimwambia tu yeye anauma homa, ukienda ukimwambia tu mke wangu umependeza, ile homa unaweza kumtibu bila kutumia Panadol, anajisikia mtu wa maana sana. Lakini maskini wanaume ashapata mwanamke wake kwenye ndoa, anaenda kumsifia mtu wa nje, yule mke wake anahisi hawaendani tena. Kwa sababu gani? Tayari ameshamtumilia. Na ndoa inahitaji subira. Na wanawake wengi sasa hivi 80% wanapitia katika ugumu wa divorce. Talaka zimesababisha kuongezeka kwa changamoto ya ugonjwa wa akili hapa kwetu Zanzibar sasa hivi. Mtu anaolewa Ijumaa, Ijumaa anaokuja ashapigwa talaka yake yeye, ya baba yake, ya ndugu zake, na hii dunia nzima inapigwa talaka. Sasa ile pia huyo mtoaji talaka pia ni fani, anapita katika changamoto ya ugonjwa wa akili. Kwa mgonjwa wa akili sio lazima apige au aletwe kidonge chekundu kafungwa. Ni mabadiliko tu ya kimwili, ya kitabia na kimazingira. Ukimwona huyo mtu basi kazini humo anaweza kabadilika sana. Kila siku akisema mnaona matukio ya ajabu. Kazi ilikuwa anapeleka mapema, lakini sasa hivi hapeleki. Anachelewa chelewa. Kwa nini umebadilika hivi? Anapitia katika changamoto ya ugonjwa wa akili. Lakini unakutia huyu mtu ilikuwa ndiye msuluhishaji wa humo kazini mkitokea migogoro. Lakini sasa yeye ndiye sasa anasababisha watu wagombane. Ile ni changamoto ya ugonjwa wa akili. Hata aliposema Dr. Herat hapa, kufanya kazi kwa nguvu zaidi, yani kwa muda mrefu, unapata kitu kinaitwa burnout. Chukua likizo. Sio unafanya makazi tu. Mtu mmoja unamkuta na kazi 10. Yeye kama yeye, utapata kitu kinaitwa burnout. Hii ni changamoto ambayo inaweza kukupelekea wewe kupata ugonjwa wa akili, na akili ikipanguka ina mtihani kuirejesha. Nashukuru sana.
Sawa, asante sana Mr. Saad. Labda niweze kutoka kwa madam hapo.
Naam.
Kwenye swala zima tunasikia kwamba swala zima la massage linaweza kupunguza stress na kuondoa msongo wa mawazo. Je, ni kweli?
Ni kweli kabisa, kwa sababu ile massage wakati itakapokuwa inafanywa, maanake moja kwa moja inaenda kusaidia kwenye brain tayari, inaenda kusaidia kwenye ubongo, na tunachoamini kwamba akili siku zote ipo kwenye ubongo.
Okay.
Kwa hiyo ina maana wakati unapofanya ile massage, maanake unaenda ku release zile effect mbaya ambazo zipo kwenye ule ubongo wa yule mtu mhusika tayari.
Okay.
Lakini pia wakati mwingine pengine mtu hata kwenye haya matibabu yetu, maanake hiyo ni njia moja ambayo tunakuwa tunashauri kutokana na vitabu mbalimbali na wataalamu mbalimbali pia wameshauri kwamba iwe inafanyika. Lakini pia hiyo massage inapendeza zaidi kufanyiwa na yule mtu ambaye tayari unampenda na sio tu mpita njia, kwa sababu unapokuwa karibu na yule mtu ambaye unampenda, kuna vitu vinakuwa vinatibika bila kutumia nguvu. Sawa? Usitoke tu ukasema labda kama watu wanavyofanya wakasema wanaenda saluni sijui wapi. Hapana, fanya kwa mtu kama ni mke wako, kama ni nani, mnapendana. Kwa hiyo ile peke yake ndio inaenda kutibu afya ya akili yako. Lakini pia kitu kingine hapo hapo, kuna kitu kinaitwa hug, ile kumbato lile tunasema, pia ile ni moja ambayo inasaidia kuondoa changamoto ya afya ya akili. Unaweza kujiuliza kivipi, inasaidiaje? Ni kweli, kwa sababu mi sasa hivi hapa nina mawazo amenizidi, lakini anapokuja baba watoto akani hug, manake na feel comfort, moyo najisi umetulia, akili najisi imepumzika kabisa. Yeye anaweza kaona anafanya kawaida, Lakini kumbe mimi napona. Kwa hiyo tunatakiwa hicho pia tukiangalie sana, tusinyimane. Hiyo hug ni kitu kidogo sana, kwa sababu hii ni kilele cha maadhimisho ya afya ya akili. Maanake tunatakiwa tujue kitu gani tunaweza kufanya ili kupunguza hizi changamoto za afya ya akili, kwa sababu siku hii haikuletwa tu kwamba inaadhimishwa. Hapana, hii ilianza toka mwaka 1992 iliadhimishwa na ndio mpaka leo inaendelea. Na lengo kubwa maana yake ya kuja ni watu namna gani ya kuweza kufahamu akili zetu zikoje, na vipi tunaweza kushirikiana na jamii, na vipi tunaweza kupata msaada ili kuweza kutibu afya za akili zetu. Kwa hiyo massage, hizo hugs, kupata maneno mazuri, manake tusiwe tu kama alivyosema kiongozi hapa, manake talaka hii inakuja kwa sababu watu hawana communication sio nzuri. Mtu anakuja yani anamuona mke wake kwa sababu yuko ndani kama mfanyakazi tu labda, lakini nje anachukua muda mzuri tu wa kukaa na mtu vizuri, lakini alikuwa ndani anaona amemaliza huyu, amekaa na watoto basi. Kwa sababu nasema hivyo, kuna kesi moja nilipata juzi kati, kuna mwanamke tayari ameolewa, ana watoto 4. Lakini unakuta changamoto anayoipitia ni kubwa sana. Maanake mume wake hamruhusu hata kwenda sehemu yoyote ile, iwe ni maziko, iwe ni harusi, yani iwe ni popote. Maanake ile haiwezi kumfanya yule akajisikia, yani akili yake ikawa iko sawa kabisa, atakuwa anapitia depression, manake ana mawazo ambayo tayari yashapitiliza, manake tunasema. Na mawazo yake yote ambayo anataka yeye ni kupoteza tu hai, na alishawahi kutaka kufanya hivyo, na anachoangalia kwamba ni talaka tu, kwamba huyu mtu basi mimi simuhitaji, kwa sababu hapati ile uhuru wa kutoka. Na tunachoamini sisi kwenye ili kutibu afya akili yako, ndio maana tukasema uwe una interact na watu. Mara leo uko hapa unacheka na huyu, kwa kuna sherehe unaenda, usiwe mtu wa kujitenga. Ile pia inapelekea changamoto ya afya akili, kwa sababu wengine anaweza kuambia mimi sipendi mchanganyiko wa watu, sijui napenda kuwa mwenyewe. Hapana, lakini kwa sababu unaipenda afya akili yako na unataka kuitibu, manake tusipendelee sana kuwa wapweke, hasa hasa mtu unapokuwa haujisikii vizuri, tuseme labda kuna kitu kimekukwaza, au kama hivi labda kazini kuna kitu kimetokea, usiseme tu ile mimi nataka kuwa mwenyewe. Hapana, jipe muda, lakini baadaye kaa na jamii, kaa na familia, kaa na nani, ili uweze kupata akili mpya. Ile pia inasaidia kwenye kutengeneza afya iliyokuwa iko imara sana.
Sawa, asante madam.
Asante.
Kuelekea katika siku ya afya ya akili duniani, labda nyinyi kama wanasaikolojia ama professional mmechukua hatua gani katika magonjwa haya ya akili?
Asante, naomba nianze. Kama sisi wanasaikolojia, kwanza tunachokuwa tunafanya ni kutoa elimu. Ukiangalia bila kutoa elimu, kama nilivyosema, lengo kuu ya kuadhimishwa hii siku maana yake ni elimu iwafikie, ifike kwa jamii. Vipi elimu itafika? Maana yake ni kama hivi, kwenda kwenye TV, kuja vipindi mbalimbali, lakini pia kuwa na makongamano tunasema, lakini pia inakuwa tunatengeneza, kuna program mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifanya. Kwa mfano kwenda mashuleni, kwenye taasisi, kuna miradi mbalimbali tunakuwa tunaitumia ili kuweza kutoa hii elimu wafikie watu kwa umbali zaidi. Lakini pia kitu kingine manake ni kutaka kutumia wadau kama nyinyi waandishi wa habari, manake nyinyi ndo wawasilishaji wakubwa ambao tunawategemea kwenye hili, kwa sababu mna sauti kubwa sana. Hata kama sisi tutakuwa tunaongea, lakini bila nyinyi manake lengo haliwezi kufikia. Ni kama hapa pengine mtu alikuwa haelewi, lakini kupitia hichi kipindi anaweza kujua kwamba kumbe kesho ni kilele afya ya akili duniani. Manake tayari kuna vitu atakuwa yani ana hamu ya kutaka kujua nini kinaenda kutokea, na tayari ameshajijua kwamba mimi nikiwa napitia changamoto hizi, wapi nielekee na kitu gani na sehemu gani naweza kupata msaada. Kwa hiyo sisi kama wanasaikolojia tunakuwa tunafanya program mbalimbali kupitia vipindi, lakini pia makongamano kwa lengo la kutoa elimu ili jamii iweze kufaidika na kuweza kupata msaada katika kutatua changamoto za afya ya akili.
Okay, sawa, asante. Labda Bwana Sadi, kuelekea katika siku ya afya ya akili duniani tarehe 10 mwezi wa 10 2024, labda lipi ambalo mmeweza kuliandaa zaidi?
Naam. Unajua kama alivyosema mwenzangu hapa Khairat ni kwamba kikubwa zaidi ni kutoa elimu na kutoa takwimu kuonyesha kwamba kwa sasa hivi na ushuhuda, kwa sababu utatolewa na ushuhuda kwamba sasa hivi kuna ongezeko kubwa la wagonjwa wa akili, na sio kwamba tunakomea tu kwenye masuala haya ya ndoa na talaka, lakini sasa hivi tunajua kwamba kuna dimbi kubwa la masuala ya udhalilishaji. Udhalilishaji sasa hivi kila familia basi unapata watoto wawili ambao wamepitia katika hiyo hali.
Unifahamu? Kuna udhalilishaji wa kisaikolojia, kuna udhalilishaji wa kihisia. Mtoto unamwita jina baya, we punda, farasi. Tumeenda shule moja kubwa linalomrejesha ule mtoto yule ambaye anatokea wa mwanzo darasani, lakini sasa hivi anatokea wa mwisho. Nikamuuliza shida ni nini, nikakaa naye tu, kwa sababu sisi tunatoa zile positive psychotherapy. Unanifahamu? Tunatoa huduma za kisaikolojia. Kesho tunajitangaza, tunatoa ile average kiwango cha wagonjwa wa akili waliopo, lakini tunatoa na elimu ili watu waweze kujua kwamba wanasaikolojia wapo na wanasaikolojia wapo wafuatwe. Ushanifahamu? Kwa sababu kama una changamoto za ugonjwa wa akili, sasa hivi tunawagusa watu wengi sasa hivi, lakini anajiuliza nitampata wapi? Ushanifahamu? Tupo Zanzibar sasa hivi tumeenea, na tunashukuru sasa hivi Rais wa Zanzibar kapiga hatua katika Wizara ya Afya. Ilikuwa na saikolojia hawaajiriwi, lakini sasa hivi wana saikolojia alhamdulillah wameenea mahospitali mbalimbali. Na tunahitaji kwamba na mashuleni wawekwe, kwa sababu huyu mtoto niliyekutana naye ananiambia mimi wananiita bonge. Ili kitu hichi kitu kinanikera sana, akinitira ananibonge kweli. Sasa tukaita management ya uongozi wa skuli, tukaambia nyinyi mpaka sasa hivi mnafanyaje? Walimu wenyewe wanasema sisi wenyewe tunamuita bonge, lakini hatujui kwamba inamuathiri yule mtoto, nampelekea athari kubwa. Alafu isitoshe ni mwanamke, wanamuita bonge, au mama nyumbani anakuta punda, wewe ni farasi. Mimi nimezaa mafarasi watupu, nimezaa mbwa watupu. Kwa yule mtoto anajikutia yeye ni mbwa kweli, na anafanya utundu uliopitiliza. Yaani fahamu mimi sijazaa watoto, bora kama nisingezaa. Huyu mama anapitia changamoto ya ugonjwa wa akili, lakini hawa watoto anawabomoa kwa sababu ubongo unahifadhi. Kwa hiyo siku ya kesho kutatolewa elimu, lakini kutatolewa tathmini, lakini kutatolewa mikakati ambayo tayari sasa hivi serikali imejipanga, kwa sababu hili ni la serikali na wadau wote katika jamii zetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kushirikiana, kujitoa zaidi watu kwenda pale Kisonge kuangalia nini kimepangwa, nini kitaongelewa, nini kinatarajiwa kuwepo, ili kuweza kukujua pia zaidi kwamba hizi huduma zinapatikana wapi. Lakini kwa sasa hivi huduma zinatolewa kwa hali ya juu, na alhamdulillah watu wengi wanapata faida nyingi sana sana sana, kwa sababu haya matatizo yapo na yanazidi kuendelea, lakini wana saikolojia wapo na wanazidi kuzalishwa, kwa sababu sasa hivi serikali pia imejitoa katika kutoa mikopo. Mikopo sasa hivi wanapewa kwa hali ya juu, wana saikolojia imepewa kipaumbele. Sisi tunakutana na mtu ambaye anajitambua, tunaweza kumhoji maswala akatujibu, lakini tukimwona huyu mtu tayari akili yake imeshapanguka, unamuuliza unaitwa nani? Unaweza kumuuliza mgonjwa wa akili, mtu ambaye kutaka kujua kwamba wewe ni mgonjwa wa akili au anapitia katika changamoto, unaweza kumuuliza wewe nani? Akakwambia mimi rais wa Zanzibar. Kwa sasa hapa uko wapi? Si Zanzibar kebwa. Anaweza kama niko Ikulu. Kwa unaanza kujua hapa tayari neuroni sianza kupanguka, hormones hazipo tena sawa, not balance, hakuna usawa. Kwa huyo mtu tutampeleka Kidongo Chekundu rifaa, tutampeleka kwa psychiatric. Wale wanakuwa wanawapa dawa kama carbamazepine hizo, haloperidol, kuna dawa hata za usingizi, ushanifahamu, diazepam, mtu anapewa. Lakini sasa hivi vijana wengi tunakutia hizi dawa za kutibu akili, afya ya akili, wao wamezigeuza kuwa kama kupata starehe. Ndio vile vile wanavyotumia kama hizo tramadol. Vijana wengi wanatumia kujidunga sindano, wanatumia hizo bangi, wanatumia sasa hivi. Vijana wengi sasa hivi wameingia katika psychotic, ugonjwa wa akili totally. Kwa sababu ukitumia ulevi wa aina yoyote, akili ya mwanzo ya asili hairudi. Siku ya mwanzo tu unatumia ile bangi, Mungu anaiondosha akili ambayo alikupa. Utakuwa mtu mwenye kupata nafuu, lakini si mtu ambaye ni madhubuti. Hata familia inakuwa haikuamini. Lakini wapo ambao wametibika, na kutibika kwao ina maana uwaongoze na uwape kitu cha kufanya. Lakini ukimwacha tu anarudi tena kule, wanaita wenyewe relapse, anaenda kufanya kikubwa zaidi ya kile. Mtu anakuambia mimi nimeshaoa watu 100 hapa Zanzibar, nimeshawakata watu 50 mikono, nimeshawaibia watu vitu vikubwa sana zaidi ya 200. Naona mimi bora mimi sasa nimeshapasuka ubongo. Yaani mtu anakuambia kama hivyo, nimeshapasuka ubongo, bora mimi niendelee kuiba, bora mimi niendelee kuvuta bangi, bora mimi niendelee kutumia vilevi vya aina yoyote. Na ule unga ule kuchota hivi kwa kidole hivi shilingi 10,000. Kuchota hivi tu 10,000. Mlevi yoyote anapotumia bangi, anapotumia unga, si unga ngano, unga ule wa ulevi tunaita cocaine. Basi kila masaa 4 akiacha kutumia, viungo vyote vinamuuma. Shida anataka kuacha, lakini viungo vyote vinakuwa vinamuuma. Sasa ikiwa vinamuuma afanye nini? Lazima apate ule unga. Kwa hiyo lazima apate asubuhi, mchana saa 8 na usiku akitaka kulala lazima apate. Siku tatu, masaa muda mitatu kwa siku lazima apate hivyo. Sasa unakutia unga ni 10,000, kuchuta hivi tu kwa kidole. Asubuhi 10,000, Mchana 10,000, usiku 10,000. Mtoto wa kimaskini kwao wanaitafuta 10,000 wale. Lifestyle tunazijua sisi tulizo nazo. Hivi kweli ataipata wapi 30,000? Anakutafuta, anakusubiri wewe umetia tai hapo. Ushafahamu eh? Anajitega sehemu, udada yangu pale. Anamsubiria tu, huyu ashatoka, anatoka na benki. Okay, japo simu anayo. Anajitega sehemu saa moja tu hivi. Sisi tunachelewa kurudi makazini. Wengi wetu tunajijua na magari yana shida kuingia. Vuta ni kuvute. Anajitega sehemu, pap, anakupiga panga. Au anakutokea watu kama sita hivi, pap, toa simu. Yeye anachokihitaji ni ile simu tu. Lakini akiona kwamba huyu ana nguvu za juu, anaweza akakuua. Anaweza kukata mkono, anaweza akakupunguza nguvu. Kwa hiyo anakuwa ashakufuatilia, wameshakusoma vizuri. Nashukuru sana.
Labda kutokana na muda na tuna mengi na zaidi ya kuweza kujifunza kupitia nyinyi. Swali langu moja la mwisho kwamba hatua gani ichukuliwe kwa serikali na watu ambao wanapitia magonjwa haya ya akili?
Kwa sasa hatua ya kuchukua kwa upande wa serikali ni kuwashajihisha ya makampuni binafsi na ya kiserikali kutoa hii elimu ya kisaikolojia ya afya ya akili. Lakini pia kuongezeka kwa ajili ya kwa hawa wataalamu, lakini pia kutoa leo elimu kwamba hii afya ya akili iwekewe hasa kwamba waambiwe hasa wananchi kwamba sasa hivi utakapokwenda hospitalini lazima labda ukutane na huyu mtaalamu. Kwa mfano, unaweza ukakutia kaja dada hospitali mbalimbali tumeshaenda, anatoa drip ya mwanzo, anatoa drip ya pili, drip ya tatu asemi chochote, yupo yupo tu. Unakutia, hebu ngoja mimi kama mwana saikolojia sijashirikishwa. Daktari anaenda na drip zake tu, anachoma sindano, anatia drip, anapiga dawa. Wewe kama mwana saikolojia upo kama robot tu, hajui kama huyu mtu anaweza kunisaidia mimi. Kwa ni mashirikiano ya huduma za afya, afya ya akili na afya ya mwili, kushirikiana kwa pamoja. Sasa hivi ile mashirikiano hayapo katika kutoa hizi huduma. Alhamdulillah, tunaangalia sasa hivi wizara inapenda sana kuweka mashirikiano. Kwa mfano kama Kidongo Chekundu Hospital, unakuta kuna psychiatric, kuna clinical psychologist, kuna psychologist, kuna social work, wote wanafanya kazi kwa pamoja, kuna nesi, wote wanafanya kazi kwa pamoja. Lakini hospitali ile tu tutakayo tufanye hivyo ni hospitali zote. Unaweza ukamfuata tu dada akashatoa drip tatu ukaona huruma, ukajua sasa kisaikolojia huyu si tatizo hili. Unamfuata dadangu, jambo, wewe anaweza kuongea na wewe. Ile kuongea na dadangu pole, kwa sababu sio na saikolojia tukija tunakupa faraja. Kwa mfano kuna magonjwa haya yanaitwa non communicable disease. Magonjwa ambayo si ya kuambukiza, kwa kama kansa, sukari, pressure. Sasa hivi mtu ukimwambia una sukari, hapo leo uambiwe wewe utaanza kunyongeka mwili wote. Kumbe non communicable disease, maradhi ni magonjwa, nyumba yake ni mwili.
Okay.
Magonjwa yale, sisi tuna nyumba zetu, lakini yale magonjwa nyumba yake nini? Ni mwili. Inategemea Mungu kakuandikia gonjwa gani liingie katika mwili wako. Mtu ukimwambia wewe una pressure sasa hivi, wazimu unampanda. Kumbe ni kumpata mtaalamu toka mwambia magonjwa haya ya pressure ni sawa sana magonjwa kama ya homa. Ugonjwa wa kansa ni sawa kama homa. Ugonjwa wa TB ni sawa kama homa. Lakini itapitana tu ule uwezo na ukubwa wa yale matatizo yaliyoingia katika mwili na immunity yako ya mwili. Kwa hiyo sasa hivi alhamdulillah serikali inaimarisha umoja na mshikamano ili watoa huduma ya afya wakae kwa pamoja na waeke sawa katika hizo huduma za utoaji wa afya. Kwa hiyo dada ukimfika katika drip ile kumwambia dada ujambo, jambo, umzima, mzima, pole, asante. Kaka anaweza kukuambia chochote. Yeye mwenyewe ana hamu sasa kwa sababu anajua ni mtu. Kwa mfano kulitokea mgonjwa aliletwa pale kanywa sumu. Sumu ya panya. Katoa drip ya kwanza, ya pili, ya tatu, haya sumu imeshaondoka. Lakini aongee na mtu. Yupo yupo tu. Nikaenda pale nikachukuliwa, nikifika nikamhoji. Hujambo? Sijambo, mzima, pole. Najua unapitia katika magumu. Akanambia na kaka yangu we. Nikwambia, akanipa mswala mzima. Kumbe yule mtu alitolewa bara, akatoroshwa na yule mwanamume. Alipomfikisha hapa, baada ya kumtorosha, alipomfikisha hapa, ushanifahamu? Baada ya kumfikisha hapa, ashamtia mimba sasa, anamwambia rudi kwenu. Kwao atarudi wapi? Hawezi kurudi. Kwa hiyo yeye akaona kwamba kutokana kuwa sina sehemu ya kwenda, itabidi ninywe sumu ili nipate wadau wa Samaria wema waweze kunisaidia. Nashukuru.
Sawa, kutokana na muda sio rafiki na alwakti waktiha wanasema wenyewe. Labda kutokana na muda, mpenzi mtazamaji anataka kufahamu labda akitaka ladha tamu na elimu ambayo ile bora zaidi apate wapi?
Kwa sasa hivi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa mahospitali mbalimbali, hospitali za wilaya hizo, wanasaikolojia wapo wengi sana. Kila hospitali sasa hivi yupo mwanasaikolojia. Lakini pia zipo NGO mbalimbali, yapo makampuni mbalimbali ambayo yanatoa hizi huduma.
Kwa mfano kama pale pa mzee hapa Toronto Korekwe wanapatikana, ndio iliyopo jumuiya ya wanasaikolojia Zanzibar, wanatoa hizi huduma. Ukiulizia tu ofisi ya wanasaikolojia pale Toronto unapelekwa. Lakini pia Fuoni tunatoa hizi huduma, tuko maeneo ya mnaita Fuoni Morocco Shell. Ukifika pale ukiulizia ofisi ya wanasaikolojia pia zinapatikana vyuoni mbalimbali. Sasa hivi wanasaikolojia wapo. Kuna hawa watu wa lugha za alama wakalimani, tusiwasahau, tarehe 18 na wao Novemba wana siku yao.
Okay.
Sasa hivi kwamba unapomtibu mgonjwa wa akili watu walikuwa wanachukulia kwamba ni yule mtu ambaye si mlemavu, kumbe na hawa walemavu nao wanapata nini? Mfano ulemavu wa uziwi, namkuta mtu kibu haongei, kiziwi yule, kumbe na yeye anapitia katika ulimwengu wa ule wagonjwa wa akili. Kwa hiyo sasa hawa nao wamejenga bondi, tunasaidiana, wako Fuoni pale mambo sasa. Kwa hiyo nao wanatushajihisha, wanashirikiana na sisi katika kutoa hizi huduma. Alhamdulillah, anakuja mtu wa uziwi, ulemavu wa uziwi, hawezi kuongea yeye. Kwa hiyo mimi na yeye siwezi kuongea naye, lazima nipate mkalimani wa lugha ya alama nizungumze naye, anamwambie, kwa sababu anaongea kwa ishara. Kwa mimi siwezi kumwambia kutoa huduma hizo. Kwa hiyo nitaongea na mtaalamu mkalimani, mkalimani ataweza hata tunaona kwenye TV zetu sasa hivi wakalimani tunaona wameshikana.
Tuko kipaumbele.
Kwa hiyo wameshirikiana na sisi katika kutoa hizo huduma. Kwa hiyo huduma zipo. Alhamdulillah, tunashukuru sana.
Sawa, niweze kuwashukuru sana kwa kuweza kutenga muda na kuwa nasi katika Zanzibar Cable Television. Na Allah walipe kila la kheri kwa sababu mnajitoa zaidi, na lengo ni kuweza kutengeneza Tanzania moja ama jamii moja na kuondoa hizi kero ambazo zipo katika jamii.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hii ni Panda Sugar ya moja kwa moja kutoka Zanzibar Cable Television. Ulikuwa nami kuanzia asubuhi kwenye upande wa magazeti, na hivi sasa tulikuwa na mjadala ambao mada kuu ulikuwa ni kilele cha kuelekea maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani ambayo itategemea kufanyika kesho tarehe 10 mwezi wa 10 2024 ndani ya viwanja vya viwanja gani vile?
Kisonge.
Tupo Kisonge.
Kisonge pale kuanzia saa 2 za asubuhi, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa waziri wa nchi, afisa rais,
Ofisi ya Rais, Katiba.
katiba na mipango, Mheshimiwa Dr.
Haruna Ali Suleiman.
Haruna Ali Suleiman. Sina mengi na zaidi. Kabla kuondoka basi niweza kukukumbusha kuwa ukimya ndio jibu pekee ambalo kuna muda ukimya ndio jibu pekee ambalo unaweza kulitoa. Nikushukuru sana, ulikuwa nami Abdulrazak Abdallah Juma. Tukutane kesho muda na wasaa kama huu, na asante.